Mpeleke mkubwa wa karamu, wakapeleka. Amen. Leo siku ya ngapi? Siku ya sita. Utasalimia watu wa sita. Sikia maneno nenda waambie. Tena waambie tu Mungu atanikumbuka na wewe njoo temwe. Eneza watu wa sita waambie ile unabii. Ambie Mungu anaenda niinua na wewe njoo temwe.
Ni somo fupi lakini inavuruga vichwa vya Wakristo wengi sana. Kuna Wakristo wamevunjika moyo, kuna Wakristo wameacha mambo ya Mungu, kuna Wakristo wametukana makanisa. Tatizo ni nini? Hawakujua habari zinahusu wakati. Kama Mungu anasema kila kitu kina wakati wake, ina maana kupata dharau ni wakati, kupata pia heshima ni wakati, kuokoka ni wakati, kufunguliwa ni wakati, na kuinuliwa ni wakati. Kama unaanza elewa hii, ambia jirani, nipe wakati. Kuna vitu vingi sana mlifikiri Mungu hawezi vifanya na mkakuwa haraka, kumbe hamkujua kama Mungu wetu anakaa katika wakati. Kuhusu wakati, niongee kitu kingine. Wakati njo baraka moya yenye Mungu anatupatiaka tuchangie na mapagani. Wanaoandika waniandike vile. Kuko tu benediction moya ye Mungu anatupatiaka tunachangia shie wote, balevi, bamaibobo, bambaraga, bapastere, banabii, bapagani, bafumu, bamwizi. Kuko tu benediction moya tunachangiaka. Ile benediction jinayo 24 heures. Sema 24 heures. Manake ukisikia wanakwambia huyu ni tajiri mkubwa, usifikiri yeko na 26 heures, wewe uko na 20 heures. Shie wote tuko na 24 heures. Muile 24 heures bamoya wanapoteza kama virginité. Muile 24 heures bamoya wanalumiamo. Muile 24 heures kwa wanafungiwa mu macentrale. Muile le 24 heures kwa wenye wanawina. Muile le 24 heures kwa wanafukuza mu mabunyumba. Muile le 24 heures bamoya wanavunjika. Na muile 24 heures bamoya wanapata upako. Muile le 24 heures bamoya wanainuliwa. Muile ile 24 heures bamoya wanafanyikiwa. Muile ile 24 heures wengine wanaona miujiza. Manake tumikisha 24 heures yako kisi unapenda, lakini Mungu yeye anajua nilishakupa. Anayenipata aseme amen. Kuhusu 24 heures nimejifunza kwa kitu moja kinaitwa imbu. Imbu nilipoietudie, bana niambia kama inaishi tu 24 heures. Donc imbu haifukake 24 heures. Meona, angalia huku, ona. Bwana Yesu asifiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Wangapi tuko pamoja? Nipe masikio niweke kitu. Ile imbu inaishi 24 heures tu. Meona ku 24 heures ya imbu inajua niko na muda kidogo kwa hii dunia, mesitatoka kwa hii dunia na siache trace. Inaishi 24 heures, mais juu ya 24 heures yake bamoya sai biko mu mahopito juu ya imbu ilibapa malaria. Juu ya 24 heures ya imbu serke ziko zinatengenezewa.
Ya 24 heures ya imbu, gouvernement nakamata projet ya kugabula moustiquaire. Manake imbu inafaa 24 heures ya kudunia, me inaacha trace. Wewe uko na 30 hauna hata trace. Watu wenye hawaelewi habari za wakati wanatembea na wakati mbaya. Kutembea na wakati mbaya ni nini? Ni kujua kama point ya kwanza, wakati inakungoya. Kama mkichwa chako uko najua kama wakati inakungoya, uko unatembea na wakati mbaya. Unasema hayakuwa hatari. Wenzako biko wanasoma wanasema hayakuwa hatari. Wenzako wanaanza ubiri unasema hayakuwa hatari. Wenzako wako wanatoa unasema hayakuwa hatari. Hivi ungali unajua kama haujachelewa, uko unapoteza wakati. Forme ingine ya kupoteza wakati ni kujua kama kuko siku utaigombola. Mkichwa chako ukiacha kuomba leo, juu uko nasema kuko siku naombaka, unapoteza wakati. Unaacha soma leo, unasema nasoma tu. Ile kusema tu, akili yako inakwambia kuna siku utaigomboa, na kuambia wakati haikungoe. Kama ona ingoya mkuki yo iko inasogea. Sasa tuliingia mo hapa, haiko njo tena sasa tuko mo hapa. Tosha akili za ujinga za kujua kama wakati utairekiperaka ama inakungoya. Forme ingine ya kupoteza wakati. Tunaweza sema leo na hakuna matatuitikia, lakini wakati ikifika kuna watu wataitika na hatuseme merci Saint-Esprit. Yesu anaingia kwenye bahari, anakutana jamaa mwana anaitwa Petro. Petro pale Yesu akamkuta, Biblia inasema alikuwa anashona bukila yake. Yesu sana muona, maandiko yanatuonyesha kama Yesu alimfanyia muujiza ya ile bukila kupata samaki. Na nikaanza kujifunza kwa nini Yesu alipatia ile samaki bukila. Paske Yesu aliona Petro hapate samaki. Mais malgré ya kupata samaki akashona tu hema yake, kwa sababu alijua malgré hii filet hainipe leo, nisizarau juu kuko siku ilinipatiaka, na hata inipe leo, kesho inaweza nipatia. Kuyua tengeneza vitu hata viliharibika ni roho ya kujiumbia nguvu za kusaidiwa kesho. Yesu akaona akasema, huyu ni mtu wa kusuteni. Yesu anaambia Petro, nipatie chombo yako. Yesu anaingia mchombo ya Petro. Yesu anaanza hubiri. Wacha nikwambie kama akili za Petro, mawazo ya Petro haikukuwa kumkutana. Yesu yako anahubiri, Petro anasema, huyu jamaa atamaliza weke saa ngapi? Yesu anahubiri, Petro anasema, na kwanza kwangu si watakula nini? Unaasha nikawisha hapa. Ungeliona Petro alafu muulize umepokea nini leo kwa injili, atakwambia nilikuwa wangu na waza vingine. Na Yesu akajua hivi Petro anisikie, chukua hii kitu, sitafuatana naye wala sitamuimpose. Malgré akatala injili yangu muroho yake, na hivyo alikubali injili ingie mumutumbu yake, acha nimuoneshe Mungu wangu pale. Yesu akamaliza vyake, akamwambia jamaa umepata? Asha sikupata. Akamwambia tupa ngambo ya pili. Sasa Petro anavulula samaki, maandiko yanashuhudia, akaanza sema ondoka mbele yangu, maana mie ni mfanya dhambi. Na ningelikuwa pale ningemwambia Petro, mbona sasa alikuwa na mahubiri hakusikia? Manake hakusikia mahubiri, na wakati ya Mungu kumkamata ilienea na akamkamata. Sikia nikwambie neno. Hata mtu anakatala Yesu wako, mimi nakatala vile neno ya Apolo, asifanye na ubishi. Anaweza katala Yesu kumoyo, lakini anamwitika kwa biashara. Anakwambia kia pastor, ombea biashara yangu. Usimwambie moyo apenda amini. Waambie acha tu, unakatala Yesu kwa moyo na hivyo unamwitika kwa biashara, acha nimtandike hapa kwa biashara yako. Vyenye viatu vyake nikapanda navyo kwa madhabahu.
Nafikiri walioniona ile siku walizania kake kwa tembea na mafiere, kumbe fermeze ziko chini hazinipermettre kuweza kutembea. Lakini wakati ilipofika, viatu leo haiko hitaji, kwa sababu Mungu akifikisha wakati, bien-aimé, ayaya, nasema akifikisha wakati. Tena ambia jirani, nipe muda. Sikia kwenye mimi nakusomea. Nasoma andiko inayopatikana katika kitabu cha Yohana. Biblia inasema nini? Yesu kisi alialikwa kwa harusi ya Kana. Hapa nipe masikio yako vizuri. Watu wengi wakisikia hii andiko inasomewa wanaanza sikia kusiunga kusema Yesu alizidisha pombe. Sasa tengeneza akili pale na unitengenezee masikio vizuri, uielekeze ngambo ya bafu. Wakati Yesu anaitwa kwenye harusi ya Kana, Biblia inashuhudia wazi kama akaenda na watumishi wake. Nikiona hii picha nafurahia kumtumikia Mungu. Kutumikia Mungu inafanyaka kwenye Yesu ataenda na wewe unaenda pale. Tulikuwa watu wa hatuna maana na hatuna dharau. Meji tuko muklike ya Yesu. Kila mweko na besoin ya Yesu. Yesu akikia kwake lazima Yesu akuye pia na watumishi wake. Toke Yesu anatuimprovise mumafete zenye tulikuwa hatuwezi ingia amo. Anatutiaka kwenye tulikuwa hatuwezi ingia. Kote kwenye wanamuhitaji lazima watumishi wake wanaonekana pale. Na anasema mkinipinga, maana mnapinga watumishi, na mkikubali watumishi mnanikubali. Wakati Yesu anashuka Yerusalemu, maandiko yanasema walitandika vikwembe juu yake. Kila mweko na kochi yake ya bei aliweka chini, mweko na sipera aliweka chini. Iko nasema huyu Yesu akanyangie hata na mie kuinguo yangu. Meona kitu Yesu anafanya? Akasema mniletee mwana punda, akapanjia mwana punda. Ukiona realite, mavazi iko chini, mwenye wanaitandikia ni Yesu, mekenye kiko kinaikanyagia haiko Yesu, ni punda yenye inabeba Yesu ndio yenye iko inakanyaga ile mavazi. Mie na wewe ni punda, ukitika Yesu akubebe na wewe mubebe, utafunyaka mubiroza ungelifunyagaka, utafunyaka mumaavyoza ungelifunyagaka, utafunyaka fasi kwa ungelifunyagaka, sababu kenye unabeba ni kikubwa. Chapia Yesu Kristo makofi. Ndio maana si hatuna shaka hivi tu tunabeba Yesu. Amerika hatutaendako kama wakimbizi, na tutaendako kama manabii wa Bwana, na tunarudia hapa, tunaenda tunatangazia wazungu habari njema, pia tunarudia tena. Mbia voisin nipe temps. Haleluya. Yesu anamwita fuate kana na anaenda na wafuasi yake. Ona historia, sababu leo tunaenda omba sana hapa. Maandiko nasema kwenye biko muharusi muvinyo ukaisha. Nisogelee hapa. Muvinyo ukaisha. Français ndio nasema bien, vin ikaisha. Wakati vin inaisha, Biblia inasema nini? Mama yake akaambia Yesu, wasaidie na vin, sababu yao hapa inaisha. Napenda jibu ya Yesu Kristo. Alisemaka, ewe mwanamke, niko na nini na wewe? Maana yake nini? Niko na kontra gani na wewe? Donc hao watu walijua kama purke tupate Yesu, tukipata mama yake tunampata Yesu. Tukiambia mama yake atuombee, Yesu atasikia. Mesikia jibu ya Yesu, anamwambia ewe mwanamke, yani sijibie watu sababu wao nawaombea, hauko kwangu wa ajabu saa vile wakati ya Mungu. Ndio maana Mkristo aliokoka hatie Maria mbele, anatia Yesu mbele. Maria haiko njia ya uzima, lakini Yesu Kristo ndio njia ya kweli na ya uzima. Usiendelee kutesa yule mama kumwambia akuombee. Kila Siku ukimsukuma watamwambia tu ewe. Haleluya. Vin inaisha mufete. Sikia sasa hii kitu. Vin ni kitu gani? Watu wengi wanasikia hii ni pombe. Vin ni kinywaji inayotoka mu matunda ya mizabibu. Na ile matunda ya mizabibu ndani mwake ndimo mnatoka mvinyo. Na hii mvinyo ikifika inakuwa produit ya watu kukonsome. Ndani mwake muko alcohol. Na watu wakitumia ile kileo lazima akili zao zinabadilika. Sasa ukianza angalia hivi mulimwengu ya kiroho utaikutana katika kitabu cha Mezali. Biblia kasema mupe jirani yako kileo ya nguvu yenye atakunywa mpaka anasahau tabu zake. Narudia zaidi, inasema mpe jirani yako kileo ya nguvu ye mwenye iko muhuzuni karibu na kupotea, aikunywe mpaka asahau tabu yake. Maana yake nini? Ukipatia jirani kileo kenye kitamkumbusha tabu, unakosea. Ukimpatia kileo kenye akimaliza kunywa kesho anakumbuka tabu ya Kiafrika. Mekileo ya Biblia iko nasema ni kileo yenye akikunywa asahau tabu yake. Wacha sasa nikwambie, ile kileo haiko kubralima, ile kileo haiko kubrasimba. Yote yenye iko hapa watu wanaikunywa wanasahabu, baada ya pale wanakumbuka mateso yao. Na mtoto mama hana akili akasema natamani nikunywe pombe nipunguze mawazo. Hai kama kunywa pombe ni kuongeza mawazo, lakini ukiona hii mvinyo utaelewa kama ni imaji ya Roho Mtakatifu. Maana kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 18 inasema msilewe kwa mvinyo bali mujazwe na Roho wa Bwana. Na ndiyo maana Yesu hangeliacha kuipatia majirani zake waliokuwa karibu na kupotea, walikuwa wakina Petro. Na siku ya Pentekoste walipojazwa ule Roho, watu wakawaambia, je, mnalewa? Wakawaambia hatulewe, lakini tunalewa kwa ile mvinyo ya Roho Mtakatifu. Nani mwanaletaka ile vin? Ni Yesu Kristo. Ile mvinyo yenatoka matunda ya mizabibu, mbele waipate banaitiaga karibu na miti mbili. Zile miti banatiako matunda ya mizabibu, alafu ile miti banaanza inyonga, bahakikishe wanakamula.
Una shida, una haja ya kufunguliwa, una haja ya kusaidiwa, umezunguruka kuuzazi kisha makosa ya kila mtu, magonjwa yako haina dawa. Kuja hapa na imani ya kupokea leo muujiza, na kesho tunajitayarisha. Kesho sie wote Bagira mzima nione hapa, murudie mu makartie, munaambia watu nabii alituita, le prophète nous a invité, na munaita wengine kesho, mnaambia Bwana ametuita kuzuri. Watu wote wanakuja, watumishi wa Mungu tunafanya ceinture. Pastor Baraka tunafanya ceinture kwa watu ya maombezi makubwa. Kule nyuma watumishi wote wa kutokea Goma tunazunguruka. Inasema awezaye yote ni nani? Awezaye yote. Tuimbe sasa sote, tuimbe. Awezaye yote. Sema ni wewe. Inasema anayeponya ni nani? Anayeponya. Sema anayeponya. Sema anayeinua ni nani?
Heshima ni nani we Bwana heshima, Bwana heshima. Sema, sema aponyaye vyote ni nani we aponyaye vyote ni nani we aponyaye vyote. Sema, sema kufuta machozi ni nani? Kufuta machozi, kufuta machozi wewe, kufuta machozi. Sema aponyaye heshima ni nani? Heshima ni nani wewe? Heshima. Tia sasa mikono yako juu. Unaenda rudilia hii maombi. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo
Siku ya leo, ninataka nikuone,
ninataka nikuone,
ninataka nikusikie, Saidia maisha yangu.
ninataka nikusikie. Saidia maisha yangu.
Watu wote wameshindwa,
Watu wote wameshindwa,
wewe tu ndio ninabakiana.
Wewe Yesu ndio ninabakiana. Baba, wewe ndio ninabakiana. Ni wewe tu ndio unanisaidia. Bwana nisaidie. Bwana tuko hapa. Ni wewe tu Bwana. Kwa jina la Yesu. Wewe Bwana watosha, unaweza. Wewe Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Nani aliye kama na wewe? Tusaidie Bwana. Wewe watosha kwetu. Wewe waenea kwetu. Wewe Masia watosha. Wewe Masia waenea. Wala hakuna Mungu aliye kama na wewe. Katika jina la Yesu. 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 Asante Bwana kwa maana unatosha. Katika jina la Yesu. Ni wewe tu Bwana ambaye unaweza kutenda. Ni wewe tu Bwana ambaye unaweza kufanya kazi kwa ajili yetu.
Magonjwa itaanza toka, wengine mapepo itaanza kosa amani. Msaidie wale watu pale, msaidie wale watu pale. Tatu yalamika Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Katika jina lako Yesu. Ewe Bwana, tuko hapa, tusaidie Bwana, tujalie neema katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Moto wako Masia, moto wako Bwana, moto wako katika jina lako Yesu. Baba, tunakuhitaji, Baba, tunakuomba hapa, neema yako Yesu Kristo, neema yako Baba, moto wako Yesu Kristo, moto wako Baba, moto, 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 moto. Ewe Bwana, tuko hapa, tujalie neema Masia, moto kutoka mbingu ukawe kazi mahali hapa. Ay, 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 ay. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, moto wako Bwana, twakuhitaji wewe Bwana, twakuhitaji wewe Masia, ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana, moto wako Masia, moto wako Baba, moto wako Yesu, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, Moto wako Baba.
Katika jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Baba, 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 Baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto wako, moto wako, moto wako Masia, tunahitaji moto wako, tunahitaji neema yako. Ay, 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 ay. Katika jina lako Yesu, Baba, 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 tuko hapa Bwana, moto wako Masia, shusha neema yako, shusha moto wako, shusha moto wako, shusha moto wako, shusha moto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, moto wako Bwana, uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako katika jina lako Baba, katika jina lako Yesu.
Sikia, tunaenda sasa ita ya tatu.
Haleluya, haleluya.
Yo, naona moto inaanza waka, naona watu wanaanza Kwa huyu.
Yesu, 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 Yesu.
Kila mapepo iliyokufunga, mapepo ya kijamaa hapa inaenda kosa nguvu leo, hapa inaenda kosa mamlaka leo.
Uko mwema Bwana. Hallelujah, hallelujah.
Chia mikono yako mbili hivi.
Jesus, Jesus. Hallelujah.
Hiyo tunaenda lalamika njoo ya mwisho, alafu tunapita kuwaombea.
Hallelujah. Hallelujah.
Nasema moja, ndio
Hallelujah. Jesus. Yes.
kwa siku ya tatu maandiko nasema Yesu akafufuka.
Oh.
Mimi nahitaji sasa lalamika hii ya tatu, kila kilikufamu maisha yako kifufuke.
Hallelujah.
Kama ni ndoa yako ifufuke, kama ni masomo yako ifufuke, kama ni kazi zako zifufuke.
Hallelujah. Hallelujah. Naiamini Yesu.
Mbili,
Yesu. Oh, Yesu Kristo.
tunaenda lalamika hii ya tatu, alafu watu wote wanaanza maombi ya Baba niguse, Baba niko hapa, Baba nifungue, na watumishi wataanza pita kwa mkutano.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mbili, tia mikono yako juu. Naona neema, naona neema.
Hallelujah. Hallelujah. Yesu.
Hii ya tatu ya tutalalamika, utasikia vya huyu asikiaka, utasikia nguvu zinakukamata za zia kukamataka.
Yesu.
Wengine wataanza rukaruka, maana wanafunguliwa.
Ah, Yesu, Yesu. Oh, Baba.
Alejitayarishe.
Baba.
Ya.
Tuguse.
Msaidie ule, msaidie ule.
Hallelujah, tuguse.
Jitayarishe, jitayarishe.
Katika jina lako Yesu.
Ya.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu.
Jitayarishe.
Hallelujah Bwana.
Ale sema Yesu Kristo.
Usiguse. Yesu. Hapa Baba, tuguse hapa Baba, katika jina lako tuko hapa Baba, tembea, tembea. Katika jina la Yesu Baba, tembea. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tembea, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tembea Yesu, tembea, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, katika jina la Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Ay, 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 ay. Ewe Bwana tuguse, ewe Bwana tuguse, ewe Bwana tuguse, tembea hapa, saidia walio, neema yako Bwana, haleluya. Tena kwa jina la Yesu, neema yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, neema yako, neema ya Bwana, neema ya Yesu, tembea Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tembea Bwana, neema yako Yesu, Ay, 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 ay. Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina lako, Uko mwema Bwana, uko mwema Masia, uko mwema Bwana, tuko hapa Bwana,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
tuko hapa Bwana, moto wako Yesu, moto wako Yesu, katika jina la Yesu, katika jina lako, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, katika jina la Yesu.
Sikia, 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 sikia. Tunataka shuka kwa mkutano, na hapa uanze jitayarisha. Tunataka ita moto sio ya kawaida.
Hallelujah.
Chia mkono yako ya kuume yulu,
Yesu.
moto nataka shuka hapa.
Oh Yesu.
Nawaambia baada ya hapa mtasikia miujiza ya Mungu anafanya.
Yesu.
Maana mwenye alikuwa atembea ile. Nyamaza kimya, nyamaza kimya usikie. Kuwa kimya. Kuwa kimya. Njoo ile naanza tembea mkutano. Naisikia. Naisikia. Naisikia.
Hallelujah.
Naisikia.
Ndio.
Naisikia. Msaidie yule dada.
Ndio.
Msaidie yo ile. Naiona roho ile.
Oh Yesu.
Inafunguliwa. Mtosha ile mtoto kumkongo mbio. Katika jina la Yesu. Toka! Toka!
Kwa jina la Yesu.
Nasikia ile moto.
Hallelujah.
Naisikia. Lalamika tena. Sema moto!
Moto! Ah!
Ehe. Njoo ile, njoo ile.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mlokote ule. Njoo ile moto, msaidie ule.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Na wafunga macho yako.
Hallelujah, hallelujah.
Leo unaenda kufunguliwa.
Yesu,
Nasikia ile moto.
Yesu, Yesu, Yesu.
Ehe.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Ehe. We enyi mapepo, nye mapepo zenye mko mmoto, mliwaonea hapa.
Yesu, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ehe.
Ay, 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 ay.
Chia mkono yako kule dada. Ehe, wa nyuma yake.
Oh, Yesu.
Sawa.
Hallelujah.
Inaenda toka ale. Ale, ale, wewe pepo. Nimekuona. Achilia maisha yake.
Achilia maisha yake.
Hallelujah.
Sema tena moto. Ile ni ya tatu, tutaita moto mara saba.
Hallelujah.
Ya.
Yesu.
Nimesikia. Nimesikia ile moto. Nimesikia ile moto. Huko mwingine atasikia anaanza tapika. Mwingine anasikia kizunguzungu.
Yesu.
Mwingine anasikia anaanza kuka. Mwingine anasikia anaanza jasho. Ni ile moto. Mumsaidie. Ile ni ya tatu. Hii moto tutaita mara saba. Ya nne. Sema moto. Wakongomani, Bwana Yesu na tuonee huruma. Jana nilikwambia Mungu akituinulia wanabii kwa nchi, maana yake anataka mambo yenye tutakiri na itokee kwa nchi yetu. Nchi yangu neema, nchi yangu
Tumedanganywa nao sana.
Yesu Kristo, usituache.
Katikati ya wafu na kwenda kupata habari ya Yesu amefufuka, ya Yesu amefufuka, ya Yesu amefufuka, ya Yesu amefufuka. Hayupo tena kaburini, Yesu hayupo tena kaburini, Yesu ameshinda kifo, sasa yupo hai, ameshinda kifo, sasa yupo hai. Kanisa sote tuimbe haleluya, kanisa sote tuimbe haleluya, asiyefufuka injili yetu bure, asiyefufuka injili yetu bure.
Chupate yako kazi. Kitu ya kwanza wanalombaka sema kwa kazi juu ni entreprise ya wanadamu, lakini entreprise ya Mungu. Ah, merci Saint-Esprit. Entreprise ya Mungu. C'est possible mu entreprise ya Mungu. Aliyekuwa mvuta bangi ahubiri Injili, aliyekuwa mwizi ahubiri, aliyekuwa kahaba atangaze jina la Mungu, kwa sababu Mungu akirecruter ambaye alinilea kiroho mpaka leo mnafikia hapa. Shukrani za pili nazitia kwa Pastor Samuel ambaye nani mtu wangu wa karibu sana. Mungeona hawa watu mungeanza shangilia.
Akose hata wazazi wake hawakufurahi, kwa sababu walisema tutalinda kweli, lakini leo hakwe baraka kwa komine yetu. Eske unaweza weka mkono juu sema Mungu mjakazi aendelee mbele.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Barikiwa na Mungu. Lakini kikumbuka mzuri, nilikuwa mu maombi marefu sana. Mvula ikaanza nyesha, moke ni masomo yenye haiko ya ajabu sana. Nikakosa pa kuegama. Na sikukiaka kusoma ile siku wanafunzi walikuwa masomo yetu. Na nikaona mwanafunzi yawezekana mwalimu hakukuwa. Nikasema niingie niegame mvula. Wakati niliingia kuegama mvula, nilikutana wenzetu wanafunzi na wakaanza niuliza, Byenda, mbona huko nafika kwa masomo? To, singeliweza ambia kila mtu kama niko mahali za maombi. Nikamwambia tunazuilika. Lakini mule masomo, sababu tulisoma na watu ambao walikuwa
Nawaza tutamtia mprotokole juu ni ceinture noire. Anaweza kuwa naweza nyangula mabafu na Yesu ni Bwana. Chapia Yesu Kristo makofi. Si mtu mwingine anisaidie $100, si unisaidie jamani. Hapa nabakiana envelope tatu tu. Nani mwanalangula hizi tatu? Zingaliki hapa. Protokoli, chukua hizi envelope, patia wale wanakuja nyuma. Kuja haraka kabla nianze ombeana. Kuja haraka kabla nianze ombeana. Leo mimi napiga magoti ya Zarani Mbagira juu ya kuombea hawa watu.
Nikuombee na wewe. Wengi najua kama umetwala kategoria 20 au ya 10 ama ya 5. Na unaweza sikia Saint Esprit anakuambia ongeza hata usifee ubishi, unaongeza. Mimi naanza omba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe Mungu mwenye niliamini, sina dawa yoyote, wewe ndio dawa yangu, wewe ndio nguvu zangu na heshima yangu. Ukaniambia niite watu ambao watakao kutendea nao watawafanyia kitu. Niye nimeitimiza tu kama chombo chako, lakini ona huyu mtu anatwala hii envelope, ona huyu mtu kisha anajiima, anajinyang'anya juu yako, na wewe usibakie kimya. Ninaombea na wale wote walikuwa wanatoa pandala semaine, wale wenye walipita kwa dola, wale wenye walijiima, ona ya nguvu kwako, kwako yote inawezekana. Nasema kwako yote lese proite neskefeshegrait lora sei de leskepide fosei de la rapaide na steproit. Na kuita wewe Mungu wa Albert BYENDA, Mungu mwenye uliniokoa na ukanipa hii maono. Leo watu wa Bagira wanaipenda, wanaifurahia na wanaisapoti. Hitaji ya huyu hitaji ya huyu kaka, hitaji ya huyu dada, hitaji ya mtoto ipokee jibu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha. Naomba hivyo na kushukuru, amen. Sasa Mungu awabariki. Kwenye mnaenda, najua wengi wana namba zangu. Unaweza hata kunipigia mwenyewe ama utaziona kwele envelope. Na kama unasikia kuna ile franga sai, kuliko kwenda tu na deni bure, unagusa tu mportefeuille, unaambia Mungu mimi namalizana na wewe, na itakuwa baraka. Basi mwende na Mungu afanyie muujiza.